Kusoma tu. Mtu asiyejua njia atafanyaje?
Atapotea.
Atapotea. Alan, you are part of this class, eh? Haya, fungua mdomo, ongea. Mtu asiyejua njia atafanyaje? Kuongea ndo njia ya kuandika kitu in your mind. Speak out. Okay. Kwa hiyo mtu asiyejua njia atafanyaje?
Atapotea.
La pili itakuwaje?
Safari itakuwa ngumu.
Safari yake inakuwa.
Ngumu.
La tatu tena, leo ndo naangalia watu wanaojua kusoma na wasiojua, maana nimeandika. Hey, ya tatu,
Utatumia muda mrefu ya kutoka.
utatumia muda mrefu utafuta jinsi ya kufanyaje.
Ya kutoka.
Ya nne,
Utatumia na kuteseka.
utaumia na kuteseka. Kwa mfano hapa ningepiga hili swali la area nikaacha hapo, washikaji wasiojua njia wangekuna vichwa leo, alafu angetia yani mwalimu mambo ya mahesabu kanisani sijui hata ya nini huyu. Umeelewa hiyo ngoma? Kwa sababu hajui. Kwa hiyo angeumia na kufanyaje? Na kuteseka. La mwisho,
Utafeli, hautafika salama.
utafeli na hutafika, utafeli na hautafika salama.
Salama.
Kwa hiyo hapo tunaona umuhimu wa kujua njia. Kama hujui njia, hasara hizi zote zinakuhusu. Utapotea, safari yako itakuwa ngumu, utatumia muda mrefu kutafuta jinsi ya kutoka, utaumia na kuteseka, utafeli, hutafika salama. Kwa ni lazima ujue njia. Na njia hapa hatuangalii tu njia ya kutafuta area. Tunaongelea njia ya kuishi salama katika maisha yako.
Maisha yako.
Kama hujui jinsi ya kuishi salama, vyote hivi vitakupata. Utapotea, utadanganywa, shetani atakuingiza chaka, utajikuta kwenye ulevi, utajikuta kwenye madawa ya kulevya, utajikuta katika njia za upotevuni zinaitwa. Lakini safari ya maisha yako itakuwaje? Itakuwa ngumu. Sawa?
Ndio.
Maisha ni safari, na kama safari hii hutajua njia sahihi ya wewe kwenda, safari itakuwa ngumu, lakini utatumia muda mrefu kutafuta jinsi ya kutoka. Utahangaika, mambo hayatakuendea kirahisi, yatakuwa magumu. Utahangaika na biashara hii itakataa, utahangaika na hiki na kile kitakataa, utahangaika kujituma huku na kule kwa nguvu zako, hutatoka kwa sababu hujui njia. Lakini utaumia na kuteseka. Huko kwenye kuhangaika unaumia na kufanyaje? Na kuteseka, possibly na kupoteza nguvu zako nyingi sana, lakini pia hutafika salama, utafeli.
Kuteseka.
Sasa tuangalie kwenye mtu anayejua njia. La kwanza, hatapotea.
Hatapotea.
Hatafanyaje?
Potea.
Hatapotea. La pili, safari itakuwa rahisi.
Safari itakuwa rahisi.
Safari yake itakuwaje?
Rahisi.
Rahisi, kwa sababu anajua what to do. Kama hapa tumsema habari za kutafuta area ya triangle, wale wanaojua kwa haraka tu walikuwa wanajitoa jibu pi r square. Nilipotoa r, mtu chap, hesabu imeshafanyika. La tatu, utatumia muda mfupi kufika.
Utatumia muda mfupi kufika.
Utatumia muda mrefu, utatumia muda mfupi kufika.
Kufika.
Hata kama ni changamoto umekutana nayo, hutakaa ndani yake muda mrefu, utatoka baada ya muda mfupi, kwa sababu utaomba sahihi na utafata njia sahihi na utatoka mapema.
Sahihi.
Okay? Lingine, hutaumia wala hutateseka.
Ya wala utateseka.
Ndio, utakutana na vitu vigumu, lakini kwa kuwa unajua njia ya kutoka, hutaumia wala hutateseka.
Teseka.
Utapita kwa muda mfupi, lakini pia utafaulu kufika nini?
Salama.
Tusemeje? Utafaulu kufika
Salama.
salama. Unataka kuwa yupi? Asiyejua njia, anayejua njia?
Anayejua njia.
Sema, Bwana nifundishe njia zako.
Bwana nifundishe njia zako.
Wote kwa sauti ya kufurahi, Bwana nifundishe njia zako,
Bwana nifundishe njia zako, nipate kukujua
nipate kukujua na kupata kibali zaidi mbele zako.
na kupata kibali zaidi mbele zako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Katika Bwana nifundishe njia zako, nani alikuwepo siku ya tarehe 1 Januari 2023 kwenye ibada hapa? Nani alikuwepo siku ya mwaka mpya kanisani kwenye ibada ya Youth Fellowship? Youth Fellowship tarehe 1. Mlifundishwa na nani?
Na mwalimu
Mwalimu nani?
Mlifundishwa
Mwalimu wa fedha yule aliyekuwa anafundisha somo la fedha.
Hapana. Tarehe 1, hiyo ni tarehe Christmas hiyo. Naongelea tarehe 1. Mimi sikuwepo, nilikuwa safarini, ila najua nani aliwafundisha na nini alichowafundisha. Tarehe 1 Januari 2023, siku ya mwaka mpya, mlifundishwa na Babu Besha. Mlifundishwa na Babu Besha.
Besha
Na siku ile ndipo tulipoanza somo hili la Bwana nifundishe njia zako.
zako.
Na somo la kwanza mlilofundishwa linasema anza mwaka na Bwana. Si ni ndio jamani?
Ndio.
Anza mwaka na Bwana.
Na Bwana.
Na neno kuu katika ibada hiyo lilikuwa uso wako uende nami Bwana, unionyeshe njia zako. Mnakumbuka?
Ndio.
Wale ambao hatukuwepo, basi sasa hivi unaweza ukasikiliza tu vizuri, na kwa samari hii fupi nitakayotoa ukapata kile ambacho wenzako walifundishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe. Kwa hiyo tulianza mwaka 2023 na somo linalosema anza mwaka na Bwana. Na neno kuu katika ibada hiyo lilikuwa uso wako uende nami Bwana, unionyeshe njia zako.
Onyesha njia zako.
Lengo la somo lile lilikuwa ni kutusaidia sisi vijana tuone jinsi ilivyo muhimu kumwomba Mungu atutangulie katika safari ya maisha. Amen. Nani amemwomba Mungu amtangulie katika safari ya maisha yake mwaka huu 2023?
Amen.
Umejikabidhi kwa Bwana ukamwambia Mungu, naomba unitangulie. Mungu naomba unionyeshe njia. Mungu naomba unisaidie. Unaona hayo maombi eh? Hayo ndo maombi tunaopaswa kumwomba Mungu kila siku.
Ndio.
Mungu naomba unitangulie, naomba unionyeshe njia zako, nipate kupata kibali mbele zako.
Njia zake.
Haha. Kwa hiyo tunauliza swali, je, unajua maisha ni safari?
Ndio.
Mnajua maisha ni safari?
Ndio.
Ehe, hapa mlipofika mmesafiri tangu mlipozaliwa mpaka hapa mlipofika.
Fika.
Huko njiani mmekutana na changamoto mbalimbali. Kuna waliokutana na changamoto ya magonjwa, mpo?
Tupo.
Uliumwa, si ndio, mahali fulani? Bwana akakuponya, safari ikaendelea, si ndio?
Ndio.
Changamoto za masomo si zipo pia?
Ndio.
Kutandikwa shuleni si ipo? Hata nyumbani pia tumetandikwa tandikwa, changamoto zipo, si ndio jamani? Lakini safari ya maisha inafanyaje? Seme inaendelea.
Inaendelea.
Safari ya maisha inaendelea. Sasa kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba kuna changamoto katika safari ya maisha. Watu wengi wanadhani maisha ni mteremko unaenda kwa kubahatisha. Lazima ujipange. Kuna changamoto katika safari ya nini? Ya maisha. Sio tu rahisi. Sio rahisi tu, kuna changamoto njiani. Na ni vizuri ukajua msaada pekee wa kudumu katika maisha yako ni Mungu peke yake. Sema msaada pekee
Msaada pekee wa kudumu katika maisha yangu ni Mungu peke yake.
wa kudumu katika maisha yangu ni Mungu peke yake. Umeelewa?
Ndio.
Watu wengine wote, hata wazazi wenu tunaowapenda sana, tunatembea na nyie mpaka hatua fulani, lakini tunawaachia mikono, mnaendelea na safari. Mnafahamu hivyo?
Ndio.
Si mnafahamu?
Ndio.
Sasa hivi nani anaenda shule na mzazi wake? Anaenda shule pale, mzazi anakuwa amembeba pale, anasikiliza huku baba yuko hapo pembeni na mama. Kunaye? Si hamna?
Ndio.
Mmeshaanza kuachiliwa, mwanze kutembea wenyewe.
Wenyewe
Lakini Mungu anakuwa na wewe kila mahali unapokwenda.
kwenda
Kwa hiyo ni Mungu tu ndiye msaada wako wa kudumu katika maisha yako. Sisi wengine wote safarini tutakuacha mahali. Sawa? Tutakuacha mahali. Mimi wazazi wangu waliniacha mahali zamani, si ndio? Zamani sana. Nimeenda form 1 huko bodi na hata wajui panafananaje. Sisi siku hizi kina watu wangu tunawapeleka mpaka pale, tunaangalia ameenda darasani, sio ameenda shule. Nani alikuwa anafanya hiyo kazi? Wazazi wetu. Unapanda basi lako ujulikani unakoenda, shika njia huko potea. Si ndio? Utajijua huko mbele kwa mbele. Sasa unaachwa mahali fulani. Hata sisi ambao tunajitahidi kuwasindikiza, inafika mahali tunawaacha. Sawa? Unaanza kutembea katika safari ya maisha yako wewe kama wewe.
wewe.
Nani anayekusaidia katika hiyo safari?
Mungu yake.
Ni Mungu peke yake. Na kwa hiyo ni lazima Tujifunze jinsi ya kutembea katika njia za Mungu au kutembea pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu hata kuacha wala katika uhai wala katika kifo, si ndio? Yeye utatembea naye katika maisha yako ukiwa hai, lakini utatembea naye hata baada ya kufa. Si mnafahamu hilo?
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima rafiki wa karibu kuliko rafiki wote unayehitaji kuwa naye awe nani? Awe Mungu. Huyo ndo atakayekutana na wewe kila mahali. Kuna watu wanakutana na majanga sehemu mbalimbali. Kwa mfano, jamaa yuko boarding, akipatwa na jambo anatia mama yangu we. Is mama around? Mama yupo? Yupo mama hapo?
Hayupo.
Kuna cha mama hapo? Hamna mama. Kwa hiyo usizoee kupiga kelele za mama yangu. Jifunze kuita Mungu wangu, naomba unisaidie. Sawa?
Ndio.
Jizoeshe kumuita nani? Mungu wako. Huyo yupo kila mahali utakapokuwa. Lakini huyu mama we, mama hayupo sasa. Unajikuta chaka mwenyewe hapo, na hakuna mama around, na hata mpaka aitwe wewe umeshakoma kabisa. Atoke huko anakotoka aje saa ngapi? Lakini Mungu yuko hapo pamoja na wewe.
Na wewe.
Kwa hiyo Mungu peke yake ndiye msaada wako wa kudumu, na yeye ndiye atakayesafiri na wewe katika maisha yako yote, katika uhai na hata katika kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
Naeleweka vizuri vizuri sana.
Ndio. Sana.
Sasa Musa aliyajua hayo yote, akamwambia Mungu, kama uso wako hauendi pamoja nasi, usituondoe hapa. Mungu, kama uso wako hauendi pamoja nasi, usituondoe hapa. Kwa nini alisema hivyo? Kwa nini Musa alisema hivyo? Mnadhani kwa nini hakutaka kuondoka pasipo Mungu pamoja naye?
Alijua hayo yote, akamwambia Mungu, kama uso wako hauendi pamoja nasi, usituondoe hapa.
Kwa nini Musa alijua hivyo? Kwa nini aliogopa kwenda bila Mungu?
Alijua bila Mungu hawezi kufika mara ya kwanza.
Bila Mungu huwezi kufika salama. Njiani kuna vitu vingi sana, vingi vya kututesa, vingi vya hatari. Pasipo Mungu kutembea pamoja na sisi sio salama. Na Mungu alipokuwa anamwambia Musa alipokuwa anasema hivyo, Mungu alikuwa amewaambia kwamba siendi tena na nyie, mmeniudhiudhi, na wapa malaika tu awasindikize. Musa akasema no, sio malaika. Kama wewe uendi na sisi Mungu, basi usituondoe hapa. Alijua hamuhitaji malaika, anamuhitaji nani? Mungu.
Mungu.
Alimuhitaji nani?
Mungu.
Na sisi tunamuhitaji nani? Mungu. Sawa? Tunamuhitaji nani? Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kumwomba Mungu atutangulie katika safari ya maisha. Hiyo ni Kutoka 33 mstari wa 15.
15.
Asante. Tunasogea. Hiyo ndo somo tulilojifunza siku ya kwanza. Tumeelewa wote?
Ndiyo tumeelewa.
Tumelipokea somo?
Ndiyo tumelipokea.
Kwa hiyo ujue ni muhimu kumwomba Mungu akutangulie katika safari ya maisha yako. Kila siku jifunze kusema, Bwana naomba unitangulie. Siku ya leo uniongoze njia yako. Amen.
Amen.
Okay, twende siku ya pili. Hii ni ibada ya pili ya Januari ambayo tulifundishwa na mama mmoja anaitwa Lizi Wachuka. Nani alikuwepo kwenye ile ibada? Asante, mko wengi. Alitufundisha somo gani? Haya, mpe Baraka mic.
Setting goals God's way.
Setting goals God's way. Kuweka mipango yetu kwa njia za kimungu.
Mungu.
Mnalikumbuka lile somo?
Ndio.
Alitufundisha vizuri sana, si ni kweli? Hiyo ni sehemu ya kujifunza jinsi ya kwenda katika njia za nani? Za Mungu. Jinsi ya kujifunza kuenenda katika njia za Mungu. Somo hilo la pili tulifundishwa kwa mwaka huu lilikuja na kichwa kinachosema tujifunze kupanga mipango yetu kwa njia za kimungu. Nimeuliza mnakumbuka? Mmesema mnafanyaje? Ukuwepo? You missed a lot. Nenda YouTube. Kama ukuwepo nenda YouTube. You were there. Okay. Kwa hiyo Je, mnakumbuka? Mmesema mnakumbuka. Aha. Lengo la somo hilo ni kutusaidia sisi vijana kuona umuhimu wa kumshirikisha Mungu katika mipango tulionayo ili atufanikishe, ili atufanikishe, ili Mungu atufanikishe. Na tulitumia maneno ya Mungu tuliofundishwa, tuliuliza kwa nini kumshirikisha Mungu mipango yetu? Nani anaweza kusema ni kwa nini? Kwa nini kumshirikisha Mungu mipango yetu? Usitumie lile neno ili atufanikishe. Ni kwa nini Mungu ndiye wa kumshirikisha? Kwani yeye ana nini ili tumshirikishe mipango yetu? Maiki tembee hiyo. Nani anataka kujaribu?
Nani?
Mwalimu alifundisha. Mwalimu alifundisha. Mwalimu alifundisha. Alifundisha. Hebu leta maiki, unajaribu? Nani anajaribu? Yule dada kule nyuma, please. Iende faster maiki, karibia tunamaliza. Maiki iende faster, tuje kwenye exam. Good girl.
I wasn't there during that lesson, but I believe why we need to have God in our life is that, or in our goals, is so as that they can be fruitful.
Yeah. Yeah. Yeah.
They can end up being fruitful in our daily journey.
Okay, aongoze njia zetu. Yes. Lakini mwalimu alitupa sababu, kwa sababu ni yeye aliyetuumba. Kwa hiyo ni yeye anayejua alituumba kwa kusudi gani. Sawa? Mungu ni Mungu aliyetuumba, kwa hiyo anajua alikuumba kwa kusudi gani. Unaweza ukakiumba kitu ambacho hakina sababu?
Hapana.
Kila kitu kabla hakijaumbwa kinakuwa na sababu, si ndio? Aliyetengeneza pasi alikuwa anahitaji nini? Kifaa cha kunyoosha nguo. Kwa kabla hajatengeneza pasi alikuwa anajua anataka hii pasi ifanye nini, si ndio? Aliyetengeneza simu in the same way alitaka kifaa cha mawasiliano, si ndio? Je, unaweza kuwasiliana kwa njia ya pasi?
Hapana.
Hapana, kwa sababu haikutengenezwa kuwa kifaa cha mawasiliano. Na wewe in the same way, Mungu kabla hajakuumba alikuwa na kusudi. Alikuwa na kusudi. Sasa ili wewe ujue jinsi ya kupanga mipango yako, lazima umfate aliyekuumba ili akwambie alikuumba ili ufanye nini. Amen. Amen. Kwa hiyo ndio maana ni lazima tumshirikishe Mungu mipango yetu ili atusaidie kujua kusudi la kuumbwa kwetu.
Kwetu.
Tumeelewana hapo? Kwa hiyo hiyo ndo sababu namba moja, kwamba Mungu ndiye aliyetuumba na yeye ndiye anayejua kusudi lake katika maisha yetu.
Ndio.
Tukijua hilo jambo, maisha yanakuwa marahisi. Maisha yanakuwa marahisi kwa sababu ukijua Mungu anataka uwe daktari, utaenda kusoma uhasibu? Hutakaa ufurahi, utaendelea na udaktari wako, si ndio? Kwa sababu uko wired kuwa daktari, si ndio? Kama Mungu anataka uwe engineer, utaenda kuwa mhasibu? Hapana. Kuna wakati huko Muhimbili alitokea upasuaji mmoja, watu wawili, mmoja alikuwa apasuliwe kichwa na mwingine alikuwa apasuliwe goti. Mlisikia hiyo issue?
Ah, yes.
Hebu iseme. Ikawaje?
Ilikuwa, I don't remember what was the reason.
Ehe.
Sikumbuka nini ilikuwa nini, but moja ilikuwa imepasuliwa.
Weka mic. Ehe.
Oh, moja ilikuwa amepasuliwa hapa kwenye kichwa. Ilikuwa yani amepewa sijui stitches ngapi, sijui ilikuwa 5, sijui ilikuwa 6.
Ehe. Ehe.
Afu mwingine alipasuliwa goti. I think it's because of a car accident.
Ehe, kulikuwa na carelessness. Yule aliyetakiwa akapasuliwe kichwa alipasuliwa goti. Yule aliyekuwa akapasuliwe goti akapasuliwa kichwa.
Kichwa.
Sasa watu wakasema hivi, watu wakasema inawezekana daktari aliyechemsha kwenye hili jambo was not meant to be a doctor. Hakupaswa kuwa daktari, labda alitakiwa kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo anachukua tu maamri kulia kushoto, nenda. Hakufanya kumuuliza hata mgonjwa kujua wewe unakuja kwenye operation ya eneo gani.
Gani?
Alichofanya kijeshi jeshi, ingiza huko, huyo ni wagoti. Sawa, kumbe jamani wa kupasuliwa kichwa.
Wa kichwa.
Na yule wagoti alipokuja, ingiza huko kichwa kichwa, pata. Umeelewa hiyo ngoma? Kwa Kwa watu wakasema labda alikosea profession aliyosoma. Ni pasi inayofanya kazi za simu. Itaunguza sikio la mtu wala haijui kinachoendelea. Sawa jamani? Kwa hiyo tunataka kujua kusudi la Mungu la kutuumba ili tuweze kufanya kile Mungu alichotukusudia.
Ndiyo. Kutusudia.
Amen. Na tukikipatia hicho basi tutaona tuna fit in kirahisi sana.
Amen.
Sawa?
Sawa.
Ehe, kwa hiyo hiyo ni one reason kwa nini kumshirikisha Mungu mipango yetu. Imeandikwa katika Yeremia 1:5. Unaweza ukaandika hiyo sababu. Mungu anajua alituumba kwa kusudi gani. Yeremia 1:5 akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, nilikuita uwe nabii. Umeona? Sasa tufanye Yeremia kujua anatakiwa kuwa nabii, akawa mwanajeshi. Angefanya kazi za kijeshi huko, angechemka. Okay. Sababu ya pili ni kwa nini tumshirikishe Mungu mipango yetu, ni kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo mema. Mungu anatuwazia mawazo mema.
Mema.
Na tulisoma Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo mema ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho, ya kuwafanikisha katika maisha yenu. Amen. Kwa hiyo ni lazima kumshirikisha Mungu mipango yetu kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo mema. Usipomshirikisha Mungu hutayapata mawazo mema anayokuwazia. Okay? Tupo? Okay, sababu ya tatu ni kwa sababu hatuwezi pasipo nguvu zake kutuwezesha. Hatuwezi pasipo nguvu za Mungu kutuwezesha. Wafilipi 4:13, naweza mambo yote. Hata huwa hamjui, twende. Nayaweza mambo yote
Naweza mambo
katika yeye anitiaye nguvu. Tuseme nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haya, twende pamoja. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mtu asiyesema nampa mic atasema mwenyewe. Twende pamoja. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndiyo. Kwa hiyo unaweza kufanikisha mipango yako kwa msaada wa nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hiyo ukimshirikisha Mungu mambo yako unapata nguvu ya kukusaidia. Lakini Mungu anaweza kubadilisha hata jambo ambalo lingekuwa baya likawa zuri. Sawa? Jambo ambalo lingekuendea vibaya, kwa kuwa umemshirikisha Mungu linabadilika kuwa zuri. Ningekuwa na muda ningewapa kaushuhuda fulani, lakini hebu tusogee kwanza alafu tuone. Haya, hilo ni somo la pili tulilojifunza kwa mwaka huu wa 2023. Somo la tatu, nani analikumbuka? La wiki iliyopita, nani alikuwepo last week? Mikono juu. Ehe. Wape mic yao. Hawataki mic kwa sababu hawakumbuki somo. Mpelekee kaka mic kule Alan. Mpe. Ehe. Somo la wiki iliyopita.
Phineas, Finn na Samuel.
Phineas, Hofni na Samuel. Mnakumbuka tukakaa kwenye grupu? Si ndio? Ehe. Lile somo lilitaka kutufundisha kuchagua tabia zitakazotupa kibali mbele za Mungu. Lile somo lilikuwa na lengo la kutusaidia au kutufundisha kuona umuhimu wa kuchagua tabia zitakazotupa sisi kibali mbele za Mungu. Kati ya ile timu ya watu watatu, nani aliyekuwa na tabia inayompa kibali mbele za Mungu? Ehe, kaka mwenye maiki karibu.
Mwenye maiki.
Jibu sasa. Ulikuwepo last week?
No.
Okay, wape wenzio wajibu.
Samuel.
Samuel. Samuel alikuwa na tabia iliyompa Mungu nafasi ya kumuinua na kumpa kibali, si ndio? Na wote hapa tulikataa kuwa Hofni na Phineas, si ndio jamani?
Wote tulikataa, kila mtu alisema yeye ni Samuel. Hakuna aliyetaka kuwa Hofni wala Phineas. Lengo la somo hilo ni kutusaidia sisi vijana kuona umuhimu wa kujijengea tabia ya kumcha Mungu. Sema tabia ya kumcha Mungu,
Tabia ya kumcha Mungu
ili tupate kibali na mafanikio mazuri katika maisha yetu.
ili tupate kibali
Okay, tumesema tulifundishwa kwa kuwatafakari watoto wa kuhani Eli wawili na watoto wake wa kuwazaa. Mmoja anaitwa Hofni na mwingine anaitwa Phineas, na mmoja ni mtoto wa kumlea anaitwa Samuel. Na tulisoma kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi 36. Okay? Katika kutafakari tuliona kuwa mtu mwenye tabia nzuri inampelekea kuwa na mwisho mzuri, na mtu mwenye tabia mbaya inampelekea kuwa na mwisho mbaya.
mbaya.
Nani aliyekuwa na mwisho mzuri?
Samuel.
Nani waliokuwa na mwisho mbaya?
Hofni na Finehasi.
Hofni na Phineas. Na kilichowatokea ni walikufa siku hii, watoto wa mtu mmoja, na walikufa pia kifo kibaya.
Moja.
Unaweza ukasoma hiyo First Samuel chapter 4, utaona hali yao ilivyoenda. Sasa tunaingia kwenye majadiliano. Sema majadiliano.
Majadiliano.
Okay. Majadiliano. Nataka majibu, mmoja ataniandikia. Nani ataandika majibu? Wewe utaandika? Haya, mwingine? Dada pale nyuma na mwingine mmoja. Thank you. Haya, swali la kwanza. Tuchangamke hapo. Swali la kwanza linauliza, kwa nini ni muhimu kumwomba Mungu atutangulie katika safari ya maisha? Kwa nini ni muhimu kumwomba Mungu atutangulie katika safari ya maisha? Nilitaka tuwe na group study, lakini kwa sababu ya muda nataka mtu anyooshe mkono ajibu. Haya, wakaka, mkaka wa kwanza, mpe kaka mmoja atupe jibu. Kwa nini ni muhimu kumwomba Mungu atutangulie katika safari ya maisha? Yes.
Kwa sababu atakusaidia na njia ya maisha.
Atatusaidia na kutuongoza katika njia ya maisha. Ehe. Haya, huyu dada anaandika jibu, wewe tulia hilo. Yeye ananiandikia. Haya, jibu la kwanza hilo. Andika tu question 1 answers. Twende, andika hapa la kwanza. Atatusaidia katika njia ya maisha. Mpe kaka pale jibu lingine.
Ili tuwe salama katika safari yetu.
Ili tuwe salama katika safari. Majibu mawili yameshatoka. Moja, atatusaidia katika njia ya maisha. Mbili, ili tuwe salama katika safari. Tatu, mpe kaka hapo. Ndio. Kwa nini ni muhimu? Mbona unashangaa kama hatukuwa wote darasani baba? Nilikuwa nakufundisha. Mpe mic. Pokea mic. Kwa nini ni muhimu kumwomba Mungu atutangulie katika safari ya maisha?
Kwa sababu he knows what we're supposed to be.
Eh?
He knows what we're supposed to be.
That is how it is supposed to be.
He knows.
Anajua kinachopaswa tunachopaswa kuwa. Anajua tunachopaswa kuwa katika safari. Haya, mwingine. Nikiwa nafundisha hapa, naomba ujue naongea na wewe personally. Sawa? Usiwaze naongea na group of people. I'm talking to you as a person. Kwa hiyo usiangalie kama vile watu wengine watakuja kujibu, ni wewe utajibu. Aha, na wewe Alan? Jibu lingine tofauti. Kwa nini tunamhitaji Mungu katika safari ya maisha?
Mungu kwa sababu atatusaidia ili tusiweze kupotea.
Atatusaidia tusipotee njia. Yote haya tuliangalia katika eneo tulilosema tunapojua njia hatutapotea. Nani mwingine anataka kujibu? Haya, karibu. Hamna kucheka mtu kwenye hili darasa.
Kwa sababu anajua njia tunayoenda, kwa hiyo hatuna.
Ni yeye anayejua njia tunayoiendea, anajua mbele kuna nini, hatari zilizopo, changamoto zilizopo, Mungu anajua. Wewe hujui. Wewe mwisho wako ni hapa ulipo, hujui what next, nini kitatokea dakika 3 zijazo. Anayejua mbele yako kuna nini ni nani? Ni Mungu. Okay?
Haya, tuendelee. Unadhani ni changamoto gani unazoweza kukutana nazo katika safari ya maisha? Unadhani ni changamoto gani unazoweza kukutana nazo katika safari ya maisha? Mtu akinyosha mkono apewe maiki haraka.
Majaribu,
Majaribu kama vile
kuiba.
kuiba,
Si majaribu, kushawishiwa,
kushawishiwa kufanyaje?
kuiba.
Haya, changamoto unaweza kukutana nazo, andika 1B. 1B. Changamoto moja, kushawishiwa kwenda njia isiyompendeza Mungu. Ehe, kaka.
Maradhi,
Maradhi. Ehe, mwingine. Hiyo maiki iende huku mbio mbio. Kimbiza kwa dada pale. Ehe.
Kupotea.
Kupotea, unapotea njia.
Amna, unaweza kupotea labda ukawa mmeshauriana na wenzako, labda marafiki zako wabaya, ukawa ukapotea.
Ukapotea. Ehe. Vijana wengi mnakutana na matatizo gani katika safari ya maisha? Ehe, eh? Si unajua hata marafiki kukataliwa na marafiki sio changamoto hiyo? Eh? Sio? Wewe ndio unasema au mwingine? Kukataliwa na marafiki, sawa? Kuvunjwa moyo, si ndio? Kuto kukubalika, kuto kueleweka, si ndio? Unajieleza hamna mtu anakuelewa, si ndio? Hofu, zote hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maisha. Unaweza ukawa unaogopa mtihani. Nani anaogopa mtihani? Ehe, najikausha. Ehe, kwa hiyo changamoto ni nyingi unazoweza kukutana nazo katika maisha. Magonjwa, umaskini ni changamoto, si ndio? Ukakosa ada, ukakosa kufiwa ni changamoto, si ndio? Katika maisha hayo yote unamhitaji nani? Unamhitaji Mungu. Swali la pili, kwa nini ni muhimu kumshirikisha Mungu mipango ya maisha yako? Tumetoka kuitafakari tukatoa sababu hizo tatu. Moja. Dada Mike mfate fasta hapo nyuma.
Kwa sababu anatuwazia mawazo mema.
Kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo mema. La pili. Ehe, mpe kaka Mike pale. Na waona tu watu waliokuwa darasani haraka haraka. Ehe. Ni wewe?
Kwa sababu nyingine yeye ndiye anayetupa nguvu, kwa hiyo lazima tumshirikishe katika mipango yetu.
Ndio. Kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha. Sababu ya tatu, Mike. Ehe.
kwa sababu wakati anatuumba yeye anajua sisi tulitakiwa tuwe nani.
Very good. Makofi kwenu, mmefanya vizuri. Sababu tatu nzito za kwa nini tumshirikishe Mungu mipango yetu ni kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, kwa hiyo anajua anataka tuwe nani. Ni kwa sababu yeye anatuwazia mawazo mema, lakini kwa sababu yeye ndiye atakayetuwezesha kufanikiwa. Amen. Amen. Very good. Je, usipomshirikisha utapata hasara gani? Anza na mwenye mic. What if kumshirikisha ukaenda kivyako vyako kama ambavyo wengi tunavyofanya. Mara nyingi nafanya kitu kinaitwa counseling. Nakutana na watu wanandoa, naongea kwenye level ya juu ya zaidi yenu. Nakutana na watu wanaokuja na ndoa zilizowapiga, yani wameteseka. Wanasema this is not the life I chose. Yani haya sio maisha niliyochagua. Ni shida, ni shida, ni shida. Na wauliza, nani alikuchagulia huyo mume au nani alikuchagulia huyo mke? Anasema alimchagua mwenyewe. Ulimshirikisha Mungu? Anasema hapana. Sasa kama ukumshirikisha Mungu unamlaumu nani? You decided on your own. Si ndio? Usipomshirikisha Mungu unakutana na changamoto. Huko mbele ya njia unaanza kumlaumu Mungu. Mungu, sijui mimi kwa nini napitia hili jambo. Lakini ulimshirikisha tangu mwanzo? Kama jibu ni hapana, maana yake ulitumia akili zako mwenyewe, ukajipoteza wewe mwenyewe. Lakini ukimshirikisha Mungu kuna njia atakazokuzuia usiende. Sawa? Kuna njia atakazokuzuia usiende, lakini nyingine atakuepusha tu, hutakutana na hicho ulichokutana nacho.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusipomshirikisha Mungu, hasara tunayopata ni kupotea njia. Ni kufanyaje? Kupotea njia. Na ukipotea njia, shida zote zitakuhusu. Okay, twende swali la tatu. Kumcha Bwana maana yake nini? Kumcha Bwana maana yake ni nini? Kumcha Bwana maana yake ni nini?
Ni chanzo cha maarifa.
Kumcha. Ehe, ndo nataka maana yake.
Ni chanzo cha maarifa.
Nini maana ya kumcha Bwana? Kweli ni chanzo cha maarifa. Maana yake nini mtu akikwambia mche Bwana? Kumcha Mungu ni kufanya nini? The fear of the Lord. What does it mean?
Kumwabudu.
Eh? Ni kufanyaje?
Kumwabudu.
Anasema kumwabudu, mwingine ni sehemu kumwomba, mwingine bado hamjapatia.
Kumwomba.
Kufuata njia zake.
Ni kufuata njia zake. Kumcha Bwana ni kufuata njia zake, ni kumtii yeye na neno lake. Mungu anaposema samehe, kama unamcha Bwana utasamehe. Kama humchi Bwana hutasamehe. Sawa? Kumcha Bwana ni kufuata njia zake, sio kwa maneno bali kwa matendo, kwa kuishi kwako. Mtu anayemcha Bwana tunasema ni mtu anayeogopa kutenda dhambi. Sawa? Sawa? Kinyume cha kumcha Bwana ni kumwasi Bwana, ni kuishi kinyume na neno lake. Lakini kumcha Bwana ni kuishi sawasawa na neno lake. Kwa hiyo tunaposema Mungu naomba unifundishe njia zako, maana yake ni kwamba Mungu nifundishe kutembea katika neno lako. Tumeelewana au mnaongea hapo? Nitawasimamisha mfundishe, na najua hata hamna pointi. Mmenielewa vizuri kwenye hilo? Kwa hiyo kumcha Bwana ni kutembea katika njia zake au kufuata njia zake. Kama hutafanya hivyo, utatembea katika njia za dhambi ambazo hizo ndio njia za uharibifu. Sasa tumeelewa maana ya kumcha Bwana?
Ndio.
Mpe kaka.
Kwani nilivyosema ni chanzo cha maarifa nimekosea?
Wewe umesema matokeo ya kumcha Bwana, lakini hukusema maana hasa ya kumcha Bwana.
Ah,
Ehe, ukimcha Bwana unapata maarifa. Maana yake ni kwamba ukitembea katika njia za Bwana, mafanikio yake ni kupata maarifa.
maarifa.
You understand? Wewe unasema outcome. Nini kitakutokea ikiwa utatembea katika njia za Bwana? Kitakachokutokea, utapata maarifa, utapata hekima, utapata ufahamu, utajua how to live. Sawa? Lakini kumcha Bwana ni kule kukubali kwako kufanya sawasawa na neno lake, kufuata njia zake.
Madam, maarifa ni nini?
Maarifa ni knowledge. Knowledge ni nini? Knowledge is know how, kujua jinsi kupasavyo kuishi. Bwana asifiwe. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Watu wengi nao kutana nao waliojawa na uchungu. Mnajua kitu kinaitwa uchungu na maumivu ya moyo?
Ndio.
Wamekosa maarifa ya kusamehe na kuachilia. Sawa? Wamekosa maarifa ya kusamehe na kuachilia. Ili usiwe mtu uliyejawa na uchungu wa moyo, ni lazima ujifunze kusamehe watu na kuwaachilia. Kuachilia ni kwamba let it go. Mambo ya jana yaliisha jana. Sasa kuna mtu anatembea na mambo tangu alipotandikwaga. Kuna jamaa akiwa mkubwa tu kwa ameshakuwa lawyer, mtu mzima. Siku akasema I will never forgive my father. Alinitandika nikiwa mdogo, akaniingiza kwenye gunia sijui la washawasha sijui. Yaani yeye kila alichofanyiwa tangu darasa la tatu anakikasirikia mpaka ameshakuwa mtu mzima. Unadhani huyo ataishiwa na uchungu moyoni? Hawezi. Ni mlundikano wa matatizo aliyojaza ndani ya moyo wake. Lakini angekuwa amesamehe na kuachilia, hilo issue bado ingekuwepo ndani yake. Kwa hiyo maarifa ni kule kujua how to go about issues za maisha. Ni kujua jinsi ya kuishi, ni kujua jinsi ya kufanya. Sawa? Tumeelewana hapo? Vizuri vizuri.
Namalizia. Je, kwa nini ni muhimu kumcha Bwana? Tumeshaongea sana hapo, si ndio? Tumeshaliongea hiyo kwamba itakusaidia kuishi salama. Ukimcha Bwana utapata maarifa. Hapo ndo ungejua hapo. Hilo jibu lako liko hapo. Kwa nini ni muhimu kumcha Bwana? Ni kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wale wanaoandika, sijui kama mnaandika tena, majibu yangu hayo yaandikwe, kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Okay, je, ni lini na ni wapi tunapopaswa kumcha Bwana? Ni lini na ni wapi tunapopaswa kumcha Bwana? Aha, mpelekee dadangu Mike pale. Aha.
Kila sehemu muda wote.
Kila sehemu na muda. Hapo mpigeni makofi jamani. Very, very good. Kila mahali unapokuwa na muda wote ujifunze kufanyaje? Kumcha Bwana. Ujifunze kufanyaje? Kumcha Bwana. Kuna watu wanadhani mahali pa kujionyesha watakatifu ni kanisani, alafu mtaani unaishi kibabe. Aa, kila mahali unapokuwa, kila sehemu na wakati wote inakupasa kufanyaje? Kumcha Bwana. Amen. Amen watoto. Amen. Tunamalizia. Ni kwa jinsi gani mtoto Samuel alimcha Bwana na matokeo ya uchaji wake ni nini? Nani anakumbuka habari za mtoto Samuel kwenye somo lililopita? Mnakumbuka? Mnamkumbuka Samuel? Wadada mlimjadili Samuel. Mpe dada Mike hapo.
Matokeo ya uchaji wake ni alipata kibali mbele za Mungu na watu wote walizidi kumfuata.
Amen. Na akawa kuhani, si ndio? Lakini alichofanya ni kwamba aliishi kwa kumcha Bwana, kwa kufuata taratibu za njia za nani? Za Mungu. Yeye hakufanya kama Hofni na Phineas. Hofni na Phineas walikuwa wahudumu wa hekaluni sawa na Samuel. Lakini wao wale kina Hofni na Phineas walikuwa wa kwanza wakaidi. Walikuwa nini? Wakaidi. Alafu wazinzi. Alafu waroho. Mnajua waroho eh? Si mnaona walikuwa wanagombania nyama ya Mungu iliyotolewa kafara kabla hata haijafanywa chochote, wanaitaka na wanasema usipotupa kwa hiari tunaichukua kwa lazima. They were bad boys. Lakini mwisho wao mmeuona eh?
Ndio.
Naomba niwaambie hivi, hata mpaka sasa hivi katika maisha haya tunayoishi, watu wengi wenye tabia hizo wanaishia pabaya. Wanaishia pabaya, na ndani ya muda mfupi wa maisha hawaishi parefu.
Pabaya.
Sisi ambao tumeishi sasa, naenda mwaka wa 49, nimeona watu wengi sana walioishi kibabe na wamekufa vifo vya ajabu sana. Muda mfupi tu kama moto wa kifuu, halafu pap kaisho, nasikia kapata ajali kafa hapo, kapatwa sijui na nini kafa hapo. Lakini ni kwa sababu ya vitu hivyo vitatu. Moja ni ukaidi, la pili ni tabia za uzinzi, na tatu ni hilo tabia za uroho. Tumeelewana? Kwa hiyo ni lazima tujifunze kuwa wanyenyekevu kwa Mungu, kumcha na kumpenda.
Ndio.
Kumcha ni kutii sauti ya neno lake. Akisema kitu ni kwa faida yako zaidi. Ni kwa faida yako zaidi. Vitu Mungu alivyoagiza sio kwa ajili yake. Yeye ni Mungu, whether unatii au hutii. Yeye ni nani? Ni Mungu. Wewe ndio utapata shida. Yeye kwa upande wake, wanadamu wote wasipomwabudu, uumbaji wake mwingine wote unamwabudu. Umeelewa? Kwa hiyo usiwe na kiburi kadhani ukimwabudu Mungu unamsaidia sana. You are helping yourself. Amen. Unajilinda wewe mwenyewe. Sasa tuna conclude. Hitimisho. Hitimisho letu tunasema kama unataka kuona fadhili za Bwana katika maisha yako, kama unataka kutembea katika kweli, jifunze kumwomba Mungu akufundishe njia zake kila siku. Ukiamka asubuhi kila siku mwambie Bwana, naomba unifundishe njia zako, unisaidie. Ukiomba hivyo na ukiamini, Mungu atakusaidia katika kila hatua ya maisha yako siku hiyo. Atakulinda na hatari zote za njiani, atakulinda na shida nyingi za maisha, na atakupa kukaa salama.
Kama unataka kuona fadhili za Bwana katika maisha yako, kama unataka kutembea katika kweli, jifunze kumwomba Mungu akufundishe njia zake kila siku. Naomba niwape na mstari wa Biblia kutoka kitabu cha Zaburi ya 25 mstari wa 10, na huo naomba tusome wote kwa pamoja. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake.
Na shuhuda zake.
Haya, tusome kama watu tunaojua kusoma, na mwenye maiki weka mdomoni vizuri, twende. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake.
Amen. Kulishika agano la Mungu na shuhuda zake ni kutembea katika neno lake. Ukifanya hivyo, njia zote za Bwana ni fadhili. Mnajua maana ya fadhili?
Ndio.
Favor. Sawa?
Ndio.
Unataka fadhili za Bwana, unataka favor za Bwana, tembea katika njia zake. Unataka kufika katika kweli na sio katika uongo, tembea katika njia za Bwana.
Za Bwana.
Basi Mungu na awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Amen. Mkawe na wiki njema, mkaongozwe katika njia za nani? Njia za Bwana. Amen.
Amen.
Tunaweza kusimama tukimpigia Yesu makofi. Makofi. Haya, matatu ya utatu nayo ni jina la Bwana na litukuzwe. Tumshukuru Mungu kwa somo. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu kwa nafasi nzuri uliotupa ya kutafakari neno lako. Tunakuomba e Bwana utufundishe njia zako, tukazidi kupata kibali mbele zako, tukapate kuishi maisha ya amani, furaha na utulivu. Nakushukuru kwa ajili ya vijana hawa, kila mmoja kwa jina lake. Ninaendelea kuwaleta miguuni pako Yesu. Nikuomba huruma zako na rehema zako, ukawatakase na kuwasafisha kwa damu ya Yesu. Ukamguse kila mmoja kwa mkono wa kuume wa haki yako, ukamshike na kumsaidia. Tunawaombea watoto wetu hawa Bwana, wasipotee njia, wote wakafikie njia ya uzima, wakafanikiwe katika maisha yao, wakaishi maisha ya kukupendeza, wakakutangulize katika hatua zao. Tunaomba kwa ajili ya wiki hii inayoanza, tunawakabidhi katika mikono yako tukiomba afya njema ya mwili, nafsi na roho. Tunaombea fikra zao na fahamu zao, wakakombolewe e Bwana, wakajue lililo jema na wakalikatae lililo ovu, kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya ibada hii na asante kwa ajili ya sadaka zetu. Tunazibariki kwa jina la Yesu Kristo. Tunakusihi zikatumike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako tunalitukuza na kulisifu. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Amen.